Tele tele juu yake, licha ya kwamba ametoka kusuluhu, lakini anafurahi. Kipi ambacho kinamfurahisha tutakwenda kufahamu. Karibu ili uweze kufahamu mengi yale ambayo yanaendelea na ambayo yanaendelea kujiri katika mitandao ya kijamii. Kwanza Uchebe, wema kaka, heshima yako mheshimiwa.
Mimi niko njema kama unavyo. Mimi nashukuru. Kwanza Bwana Njiwa, nikupongeze na wewe kwa sababu muda mrefu hatujaonana, hatujapiga story, lakini leo tumeonana, tunapiga story tena kwa mara nyingine.
Muda mrefu sana. Alhamdulillah.
Yani wewe tukisema zoo, sema zoo.
Zu zu
Zoo. Jana zilikuwa zinapigwa pale zoo.
zu.
Nimekaa jirani nao wale jamaa zoo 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 zoo, nikasema
Wewe una haraka sana sasa.
kwa na mimi leo nakuweka kwenye group la zoo zoo.
Shukrani sana kaka.
Asante.
Muda wako una haraka sana. Uchebe, tuanzie hapo. Jana tumeshuhudia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Esperance de Tunis ukiwa ni mchezo wa nne. Mnyama ameambulia alama moja. Goli mbili, comeback zinarudi zote. Kwanza shida ilikuwa wapi?
Shida ni uwezo, lazima tuzungumze. Unajua mtoto halali na pesa, mtoto haleti jeuri kwa mzazi. Umenielewa? So mimi nilikuwa nachokijua na nilikuwa nimekiamini kwamba Esperance ni Tunis, hata kama ni dhaifu, lakini hawezi kuwa dhaifu mbele ya Simba.
Hata kama ni dhaifu?
Hawezi kuwa dhaifu mbele ya Simba. Umenielewa? Jana kitu ambacho kimenisikitisha sana kuona Simba anakuwa na alama moja. Nilikuwa natamani sana endelee na mwendelezo wake ukuwa na sifuri.
Lakini umeliona lile samba loketo kipindi cha kwanza. Nasema hii ndio Simba ile nataka kurudi nini? Kwa sababu Esperance ametafutwa mpaka akaonesha alichoificha. Goli mbili, mnyama anakwenda half time. Uliona Simba kipindi cha kwanza pale?
Ile kipindi cha kwanza mwenyewe alinichanganya.
Walikuchanganya?
Walinichanganya. Mpaka nimekaa hivi nikajisema mimi mbona kama nimekosea kwa Mwarabu koko huko. Imekuwaje tena?
Kumbe jana ulikuwa Mwarabu kaka.
Kabisa niliwaambia mimi ni Mwarabu na nashangilia timu ya Waarabu, lazima niwape support na niwape kila kinachowezekana, kama ni mbinu niwape. Na nilisema toka majuzi, oya, mtu yeyote anaweza kuicheza hii mechi aje aicheze.
Kwa hiyo naweza nikasema mmeshiriki kwa asilimia kwa namna moja au nyingine katika kuchangia Esperance kupata matokeo dhidi ya mnyama.
Mimi nisiseme uongo, mimi nimeshiriki na nimechangia.
Umeshiriki. Kipi hicho ambacho mmekifanya?
Nilisaidia kamati.
Kamati.
Kamati wao niliwaambia Simba mnachokitaka nitawapa. Mlichotufanyia kushangilia kwenye vibanda umiza, subirini mimi nitaenda uwanjani live. Sitaanza kutafuta vibanda umiza viliko. Mimi nitaenda live na nitafanya. Na nikaomba support. Wakatuambia mwana wala sijali. Waarabu Mwarabu walipofika tu nikawaelekeza.
Waarabu hao. Unajua kuongea Kiarabu, unajua kuongea.
Vizuri tu. Mbona pale si nilikuwa nawaambia kabisa. Oh, wewe unafikiri niliendaje kule? Unajua nilikuwa nashangiliaje? Toka nafika tu akajua Uchebe Yanga yupo.
Kidogo ulikuwa.
Umenielewa? Nikamwambia kabisa no haishui alusu mliku pa mlango. Umenielewa? Bwana mfike pa Benjamin Mkapa mlo kuluta pa mlango mkubwa. Wakanielewa, wakaniambia hiyo imepita. Umenielewa? Sasa kitu kilichofanyika kipindi cha kwanza hawakunisikiliza vizuri maelekezo. Wao wakafanya kinyume. Walivolambwa zile mbili, nikarudi nikamwambia mmeona? Mlolile Sheikh Umie, wakaniambia no problem bro.
Unaiona wapi sasa safari ya mnyama mara baada ya matokeo ya jana?
Jamani wote tunajua sina baki ligi kuu hapa. Sasa hivi mimi nachokiomba, wewe sikiliza, hiyo michezo miwili ni upotezaji wa muda.
Bado ana michezo miwili mkononi.
Umenielewa? Ni sana Mwarabu amepata matokeo, anapoteza muda.
Anaenda kutumia nauli.
Umenielewa? Sasa hivi Simba tuombe bodi ya ligi na TFF, Simba wasipate muda wa kupumzika, wapewe tipu. Yaani wasiwe na viporo. Mimi nashangaa Yanga na mechi 8, Simba na mechi 6 alizocheza. Ana viporo. Why? Sasa hivi ni wakati Simba amalize viporo vyake, hakuna kusema yuko busy na mashindano. Mashindano gani yuko busy nayo?
Chebe, lakini jana kuna moment imetokea na ndio imekuwa swala kubwa ambalo linazungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ni swala la mashabiki na wanachama wakitaka kumpiga mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu, swala ambalo limezua taharuki na maswali mengi, na Simba wameachia taarifa kwa umma wakikemea vikali tukio hilo ambalo limefanywa na mashabiki na wanachama kutaka kumpiga mwenyekiti wa klabu hiyo.
Tena mimi niseme kabisa, naungana na mwenyekiti Mangungu. Naungana na mwenyekiti Mangungu. Kama klabu itashindwa kuwajibisha hao watu waliomwataki Mangungu, niko tayari Uchebe Yanga kutoa gharama zangu Kupatikana kwa wanasheria waweze kuchukua watu waliomwataki Mangungu na kumkosea heshima waweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Hivi vitendo tukivilea vitakuja kuharibu vizazi na vizazi, vitaiga hizi tabia mbaya. Mtu atashindwa kuwa kiongozi wa mpira kwa sababu ya watu wakorofi kama hao. Hawa watu inatakiwa wachukuliwe hatua, no kuwachekea. Nawaambieni tena, waandishi wa habari, waambieni Uchebe Yanga niko tayari kutoa gharama kumsaidia Murtaza Mangungu kuhakikisha watu waliokuwa wamemshambulia jana wanamtukana wachukuliwe sheria. Lazima afike kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini walete vitu vya ajabu? Mpira nani aliwaambia? Kwani alienda kuwapigia tarumbeta kwao waende uwanjani?
Wameenda kusupport timu.
Ngoja nakuuliza. Kama mmeenda kusupport timu, Mangungu alikuwa anacheza?
Mangungu ni sehemu ya kiongozi.
Ngoja, kiongozi anacheza. Leo hii ngoja kwanza. Yanga imefungwa na National Real Misri. Tulimwambia nani nchini ya SFI? Yanga ilifungwa na Silver Striker Malawi. Tulimwambia engineer afasi afai. Tulimwataki, tulimvaa. Huo ndio mpira, watu wa Yanga tuko hivyo. Tumefundishwa mpira ni nini.
Sasa wenyewe mateso yamezidi, sasa wanashindwa kuvumilia.
Mateso yamezidi, wafanye maamuzi yaliyo sahihi, sio kwenda kumvaa mtu.
Maamuzi yao ni yapi?
Umenielewa? Swala ni dogo tu. Jamani, tunaona timu yetu mwenendo wake umekuwa ni 1 2 3. Sababu imekuwa sehemu gani? Sehemu 1 2 3. Nini kifanyike? Wakae chini kwa pamoja, wazungumze lugha moja, waangalie namna kuweza kufanya mabadiliko ndani ya klabu. Lakini leo unapoamua ni chuki zao binafsi. Tena inawezekana, mimi niseme hapa, inawezekana kuna mtu nyuma ya Mangungu ndo anayemfanya Mangungu aonekane mbaya.
Kuna mtu?
Nyuma ya Mangungu ufanyike uchunguzi wa haraka, anayetoa taarifa kwa watu ambao kama wale magenge yale, anayetengeneza yale magenge kuspread sumu, kuambia Mangungu hafai, na wale watu wanaenda kufanya mambo ya tofauti. Ujue usicheze na maisha ya mtu.
Mangungu alikuwa mkali jana, anasema niacheni, anataka kurusha ngumi.
Yes, lazima awe mkali. Tena mimi namwambia hivi, Mangungu, kukomesha vitendo hivi, tunakuomba sisi kama watu wa michezo, kafungue jalada, wale wote waliokuwa wamehusika wachukuliwe na wawekwe ndani. Tena adhabu yake iwe ni funzo kwa watu wengine. Mpira wa namna hiyo hatutafika. Leo hii tunaenda kwenye sifa ya kuozi michuano ya AFCON 2027. Haya, tunatengeneza nini? Tunatengeneza picha gani? Tunapeleka hao mashabiki waje washangilie Taifa Stars. Kocha anafanya bahati mbaya makosa, wanaenda kumvaa uwanjani. Tunapeleka picha gani? Tunatengeneza kitu gani?
Wao wanachotaka awaachie timu yao.
Aachie timu yao. Nani aliyowachagua? Nani alimchagua yule?
Waliomchagua ndio wanaomuomba.
Wao wenyewe. Basi wasubiri mpaka muda ufike. Si upo kwa mujibu wa katiba na sheria inamruhusu? Umenielewa? Kuna sehemu inasema ang'atuke tu. Hakuna kipengele hicho. Kwa lazima yeye yupo pale kutekeleza. Yupo kwa mujibu wa kanuni na sheria ambayo ipo ndani ya klabu yao. Mwache atekeleze majukumu yake, afanye anavyotakiwa.
Halo.
Kama wakati wake ukiisha, wataona hafai, hawatampa kula.
Hey. Uchebe.
Wakimpa kula maana anafaa. Walimpa kula za nini kama wanaona sio sahihi?
Uchebe, Uchebe.
Waache mambo ya kukurupuka.
Eh.
Mpira huko hivyo.
Eh.
Goli la kwanza la Esperance de Tunis lililokwenda kuamsha ama kuboost morali ya kusema kwamba inawezekana kumbe tukapata na la pili la kusawazisha na pengine ushindi kabisa.
Ndio nakusikiliza. Eh.
Ni boko ambalo ametoa Alassane Maodo Kante. Pengine unaizungumziaje moment hiyo?
Nani?
Ndio swali kataa, walisema walikuwa wanamhitaji Musa Balakonte.
Pasi, back pass ya nyuma isiyofika.
Wakasema walikuwa wanamhitaji, wanamtaka nani?
Ngoja kwa nimalize na Uchebe hapa na kupigia tena.
Kante.
Makosa ya kimpira yale.
Ndio makosa ya kimpira si amefanya. Mimi niliwaambia huyo Kante mnamtaka atawaofa kitu na ataonyesha ndani ya michuano hii. Si ameonyesha. Umenielewa? Mimi niseme tu makosa kwenye mpira yapo. Umenielewa? Kuna mtu anaamka siku mbaya wapi? Kazini. Leo sasa hivi bwana Njiva unanihoji mimi. Unaweza ukajua betri sasa hivi ina shida gani? Ikitokea mic imezima nianze kutukana. Kwa nini unanihoji mic imezima? Inawezekana? Ndakuwa mimi sina akili timamu. Kwa kuna siku mbaya kazini. Yeye hakutegemea ile pasi atatoa boko kiasi kile. Ila bahati mbaya anatoa pasi imrudie golikipa, na golikipa alikuwa ameshaomba, bwana nirudishie hapo. Anatoa imemkuta adui, adui amenufaika nayo. Sasa ni makosa katika mpira. Watu wa Simba ndio wajue, wajifunze.
Uchebe, ukijaribu kuangalia Mara baada ya mchezo kutamatika, walivyotoka maneno ambayo walikuwa wakiyazungumza licha ya kumlalamikia Murtaza Ali Mangungu, lakini kingine ambacho wamezungumza, wameona kile ambacho mmekifanya kwenda kuwasapoti Waarabu na kushangilia nao, na wao focus yao ilipobaki hivi sasa, kwa kuwa hawana nafasi ya kwenda hatua inayofuata, watahakikisha kila iwezekanavyo Yanga aendi hatua ya robo fainali, na kingine ni kuweza kutwaa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio malengo ambayo baki nayo, kuzuia Yanga.
Sikiliza. Swala la kwanza kutuzuia Yanga hawezi. Umenielewa?